Yasir bin Hamid wa ustadhuna Suleiman bin Wazir wa mudiruna Sheikh Hanafi bin Khamis. Ataalam fi madrasat Taqwa Swaalihin jabal kaf. Tasallamna suala min ikhwanina almuslimina yaqul, tumepokea swali kutoka kwa ndugu zetu Waislamu linasema, hal idha wajabat nafqa ala rajia, je, kinapasa chakula juu ya mwanamke aliyeacha talaka rejea? Fatufia zaujuha fi ithnani al-idda, akafa mumewe katika katikati ya eda. Fahal tajibu laha nafaka, je, kinapasa chakula kwa mwanamke huyo? Jawabu ni kwamba la tajibu laha nafaka hina idhin, kwa chakula kwa mwanamke huyo wakati huo, liannaha swarat muntadal wafati, ya kwamba huyo mwanamke ni mwenye kukaida kufiwa. Wahiya la nafakata laha walau hamida, na mwanamke mwenye kukaida kufiwa pana chakula kwake yeye lau ana mimba. Bikhilafil hamidil ba'in, kinyume cha mwanamke mwenye mimba aliyeacha talaka tatu. Fa inna nafaka, hakika mwanamke huyo anapaswa kupewa chakula, walau mata zaujuha, lau amekufa mumewe, wahiya fil idda, hali ya kuwa ipo katika eda. Liannaha lan tataki iddatul wafati, ya kwamba huyo mwanamke hatohama kwenda katika eda ya kufiwa. Fatastamiru nafakatuha, kitaendelea chakula chake. Mallahu zaujatani, na je yule ambaye kwamba ana wake wawili, ismu ihdahuma Fatuma, jina la mmoja wao ni Fatuma, wasmu ukhra Aisha, na jina la mwingine ni Aisha. Fanada ya Fatuma, akaita we Fatuma. Faajabat Aisha, akaitikia Aisha. Fakala, akasema anta ntwalik, wewe ni mwenye kuachika. Fama hukumu, je ni ipi hukumu yake? Hukumu yake ni kwamba talqatu mujibati dhahir, ameachika yule mwenye kuitia kiwazi. Fa in qala, atakaposema aradtu munada, nimekusudia niliyemuita. Talqatul munada, ameachika yule mwenye kuitwa. Dhahirin, kiwazi wa batina na kindani. Wallahu alam. Hadha, assalamu alaykum wa
Wabarakatuh.
Wa
Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ismi Idi bin Hanafi, ata'allam fi madrasati Taqwa Salihin, wa ustadhuna Suleiman bin Wazir wa mudiruna Sheikh Hanafi bin Hamis. Tasallamna suala min ihwanina almuslimina yaqul, tumepokea swali kutoka kwa ndugu zetu Waislamu linasema, ma hukumu man taraka salati aljumaa lilmushtaghilan bihirfati, ni ipi hukumu ya yule ambaye kwamba ameiacha swala ya Ijumaa hali ya kujishughulisha na kazi zake? Hukumu yake ni kwamba ihraju lisalati an waqtiha lilmafrudh lah, kuitoa swala kuiepusha na wakati wake uliofaradhisha swala hiyo. Minal kabairi almuhlikati, ni miongoni mwa madhambi makubwa yenye kuangamiza. Ni miongoni mwa madhambi makubwa yenye kuangamiza. Wala yu'dharu ahadin fi tarki salati aljuma, wala kupewa udhuru mmoja wenu katika kuiacha swala ya Ijumaa. Lau kana muhtarifan, lau awe mfanyakazi, illa bi'adhari almalumati fi shar'i, ila kwa nyudhuru zenye kujulikana katika sheria. Fa in fa'ala dhalika, atakapofanya hilo, istihfafan li salati Ijumaa, hali ya kuidharau swala ya Ijumaa, watafdhila lilhirfati, na kuifanya bora kazi yake, fakad kafara, hakika mtu huyo amekufuru. Ma hukumu man dakhala aljami yaumi aljumaa wa adraku al-imam fi rukui rakati thani, ni ipi hukumu ya yule ambaye kwamba ameingia msikitini na akamkuta imamu yupo katika kurukuu rakaa ya pili? Hukumu yake ni kwamba annahu yanwi aljuma, mtu huyo atanuia Ijumaa, wa baada salam, na baada ya salam, wa yakumu, atasimama, wa yutimu rakata wahida, na atatimiza rakaa ya moja. Wa huwa mudrikul juma, naye mtu huyo atakuwa amediriki Ijumaa. Hadha, yafahamuni vyema haya. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam. Alhamdulillahi alladhi allama al-insan ma lam ya'lam, wassalatu wassalam ala ashrafi anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd.
Ismi, jina langu Swaiba binti Juma wa ustadhuna Suleiman bin Waziri wa mudiruna Sheikh Hanaf bin Hamis. Ataalam fi madrasati Taqwa Salihin Jabal Kaf. Tasalamna suala min ikhwanina muslimina yaqulu, tumepokea swali kutoka kwa ndugu zetu Waislamu linasema, mal hukumu idha wujida baadhi man tuyukina maut, ni ipi hukumu itakapokutwa baadhi ya yule ambaye kumeyakinika kufa kwake? Alhukumu idha wujida baadhi man tuyukina maut, hukumu yake ni kwamba itakapokutwa baadhi ya yule ambaye kumeyakinika kufa kwake, ghusluhu ni kumuosha, watafkinuhu kumvisha sanda, waswalatu alaihi na kumswalia, wadafnuhu wajiba na kumzika kwa njia ya wajibu, kalmaita alhazilil kamil, kama maiti aliyopo aliye kamil, wa in kana dhalika baadhi, ijapokuwa hiyo baadhi ni zufran au shakhla, kucha au nywele. Hadha yafahamu njema haya. Wa hadha, salamu alaikum wal ghafwa minkum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tuyasikie Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ama baada aliyokwisha tangulia. Ismi, jina langu Zainabu binti Hamisi, Zainabu mtoto wa Hamisi, wa ustazuna na ustazi wetu Suleiman bin Waziri, wa mudiruna na mudiru wetu Sheikh Hanaf bin Hamisi. Ataalamu fi madrasa Taqwa Salihina Jabal Kaf. Tasallamna suala min ikhwanina almuslimina yaqul, tumepokea swali kutoka kwa ndugu zetu Waislamu nasema, hal lilmutadati rajimiyati nafaka, je, mwanamke mwenye kukaa eda talaka rejea inapasa kupewa chakula? Jawabu ni kwamba naam, ndiyo. Tajibu laha nafaka, kinapasa kwake yeye chakula, liannaha fi hukmi ya zaujati, ya kwamba yeye ipo katika hukumu ya mke, illa in kanat nashiza, ila atakapokuwa ni malaya, kabla talakiha, kabla ya kuachwa kwake, au fi athna iddataha, au katikati ya eda yake, fala nafakata laha hina idhin, hapana kupewa chakula kwake yeye muda huo, kama fi zaujati, kama ilivyokuwa kwa mwanamke, illa in kanat la twaa, ila anayefanya malaya ila atakaporudi katika twaa. Hadha yafahamu zenu haya. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ama baada aliyokwisha tangulia. Ismi, jina langu Fatihia binti Abdalla, Fatihia mtoto Abdalla, wa ustazuna na ustazi wetu Suleimanu bin Waziri, wa mudiruna na mudiri wetu Sheikh Hanafi bin Hamis. Ataalamu fil madrasati Taqwa Salihina Jabal Kaf. Ismi, jina langu. Ismi, jina langu Hairati binti Hamisi, wa ustadhuna na ustadhi wetu Suleimana bin Waziri.
Wa mudiruna, na mudiru wetu Sheikh Hanafi bin Hamisi. Ataalamu fil madrasati Taqwa Salihina Jabal Qaf. Tasallamna suala min ikhwanina almuslimina yaqul, tumepokea swali kutoka kwa ndugu zetu Waislamu linasema, mal iddatu shara, ni ipi eda kisheria? Al iddatu shara, eda kisheria ni muddatu tarabbasu fiha almar'a, ni muda ambao anangojelewa mwanamke ndani ya muda huu, limaarifati bara'ati rahimiha, kwa ajili ya kujua utakatifu wa mfungo wa utupu, minalwalad, kutokana na mtoto, au litaabud, au kufanya ibada, au litafajuha, au kuhuzunika kwake, ala zauji, juu ya mume. Kam aksamu idda, ni vingapi vigawanyo vya eda? Al-iddatu qismani, eda imegawanyika katika vigawanyo viwili. Iddatu firaqin hayat, eda ya kufarikiana kwa uhai. Iddatu firaqin wafat, na eda ya kufarikiana kwa kifo. Wala tajibu lula illa ala almadkhul biha, wala haipasi eda ya kwanza ila juu ya mwanamke aliyefanyiwa tendo la ndoa. Falmutalaqatu walmafsuhu nikahuha kabla dukhul, na mwanamke aliyeachwa na yule aliyeharibika ndoa yake kabla ya kufanyiwa tendo la ndoa. La iddata alaihima, hapana kukaa eda juu ya hao wawili hao. Wahiya lilhamili wa dhul hamli, na hiyo eda kwa mwenye mimba ni kuzaa mimba yake. Almansubi lisahibil idda, yenye kunasabishwa na mwenye eda. Walilhaili lhurra, na yule mwanamke asiyokuwa na mimba ambaye si muungwana, yaani ni mtumwa. Dhatil aqrai thalathatul aqra, mwenye twahara atakaa twahara tatu. Wa dhatil ashhur thalathatul ashhur, na yule mwenye miezi atakaa eda miezi mitatu. Walilhaili ghairil hurra dhatil aqrai qar'an, na yule mwanamke mwenye mimba ambaye ni muungwana, yaani si mtumwa, atakaa twahara tatu. Wa dhatil ashhur shahrun wa nisfu, na yule mwenye miezi atakaa eda mwezi mmoja na nusu. Hadha, yafahamuni msema hayo. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashaallah. Wa alaikum salam.
يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هليك ليلك يا رمضان حنا صوامك يا رمضان نور علينا يا رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramazani Mubarak, Ramazan Karim. Uongozi mzima wa KHAIRIYYA Online TV kwa kushirikiana na mdhamini wake Babu Kubwa Shani Stationery kwa Minji wanakuletea Matunda ya Ramadhani msimu wa pili. Matunda ya Ramadhani ni kipindi maalumu kilichoandaliwa na uongozi wa KHAIRIYYA Online TV kwa lengo la kuweza kutukumbusha, kutuzindua na kutujenga juu ya saumu yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata hivyo, kipindi hichi kitaletwa na magwiji, wanawazuoni, mashekhe na walimu mbalimbali kutoka katika taasisi tofauti za kielimu Tanga. Hata hivyo, hatutawaacha wale wote ambao kwamba watakuja na vitu mbalimbali kama vile kasda, nashidi na mambo ambayo kwamba yanaweza kuburudisha katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ili kuweza kutufuatilia, basi subscribe mapema chaneli yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakika KHAIRIYYA Online TV kila kukicha ni mabadiliko. Msimu huu wa pili tunaita ni babu kubwa, usikose.
رمضان ذكر وتلاوة يا رمضان يا رمضان.